We are sleeping in fear. We are driving in fear. We are not even going to churches anymore because we are fearing we might be abducted along the way. It is time for us to speak because tusipoongea maneno haiendi vizuri.
The people that you are harassing, we are the people that voted for you. The powers that you are exercising, we have donated them to you.
If we allow our country to slide to where it is going, then we may have as well in the future have somebody knocked down by a motor vehicle and asked to compensate the motor vehicle owner, because that is exactly what is happening here. Senator Karungo was a victim, but he's now being turned into a villain.
Douglas Kanja, mahali imefika, usiposimama kidete, usiposimama na sheria, usiposimama na katiba letu, jinsi katiba imekupea nguvu kama mkuu wa polisi hapa Kenya, Kenya yetu itaharibika. Kwa sababu tunaona ya kwamba kuna watu ambao wanataka kutumia nguvu zaidi kushinda katiba letu. Na hii ilitokea kule Limuru. Jambo hii ya Limuru watu wanachukua ni kana kwamba ni jambo nyepesi, jambo rahisi. Ningependa kufahamisha Douglas Kanja ya kwamba umeteuliwa na rais, ukapigwa msasa katika kwenye bunge, wakakubali, wakaona kwamba kuna uwezo ya kuongoza tume ya polisi. So mimi kama mlipa ushuru ningependa kukufahamisha kwamba hatutaki vurugu, hatutaki mtu wowote, aidha ni mwanasiasa, aidha ni nani, kuinfluence idara ya polisi ili maovu izidi kutendeke. Ningekuwa bora nione kwamba Douglas Kanja ameshika wale vijana ambao walikuwa wanaleta vurugu katika mkutano ya Rigathi Gachagua. Vile vile ningeona ya kwamba DCI wamekamata wale vijana ambao walikuwa na vuruga, wale ambao walikuwa wanavunja viti, wale ambao walikuwa wanapiga gari ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viti na zile chuma ambao walikuwa nayo. Kuchunguzwa wale viongozi ambao wanasupport Rigathi Gachagua sio suluhisho. Na mimi ni Mkenya mdogo. Sisi ndio wenye nchi. Na sisi ndio tunalipa ushuru kisha inalipa idara ya polisi. Sisi ndio tunalipa ushuru inalipa Rais William Ruto. Na sisi ndio tunalipa ushuru ambapo hawa viongozi wa kisiasa wanatumia vibaya wakirandaranda. Ningependa kufahamisha rafiki yangu mkuu wa DCI Amin Mohamed ya kwamba chukua sheria, simama kidete kama kiongozi wa taifa letu ya Kenya katika kwenye idara ya ujasusi wa DCI ili iwe funzo kwa mwanasiasa wowote, ili iwe funzo kwa vijana ambao wanakubali kuchukua shilingi 400, 200, 100, 50, 1000 na kuenda kuleta vurugu katika kwenye matanga ama katika kwenye hafla yoyote ya kisiasa. Hii jambo anifurahishi kama Mkenya. Hii jambo anifurahishi kamwe. Jinsi ninaona ya kwamba viongozi ambao wanaunga Rigathi Gachagua wanasumbuliwa kila siku, wakiripoti Kiambu DCI, wakitoka hapo wanarudishwa sijui Nyeri, wakitoka hapo wanaambia muende Nairobi. So ni swali ambayo inaleta mkanganyiko, ni mambo ambayo inaleta mkanganyiko katika kenye, yani akili ama vichwa ya Wakenya. Nikitaja Douglas Kanja, yeye ndiye amesimamia maskari wetu. Nikitaja Amin Mohamed, yeye ndiye amesimamia ujasusi. So ni vyema ningekuwa ninaona kwamba vijana wale ambao walikuwa wanapiga watu wamekamatwa. Lakini tangu tukio kama hii itendeke kule Limuru katika kwenye mazizi ama kwenye matanga, hatujawahi shuhudia kijana wowote ambapo sisi wenyewe tunaliona katika kwenye video wakifurusha waombelezaji, wakifurusha wale viongozi, wakivunja viti, wakiangusha zile tent, lakini hakuna polisi wowote ambao wamechukua sheria ili hao wananchi waliokuwa wanaleta vurugu wakamatwe, najibishwe Kisha au wananchi waseme ya kwamba sisi tulitumwa na mtu fulani. I believe ya kwamba wale vijana walilipwa. Ninaamini ya kwamba wale vijana walilipwa. Iwapo mimi ningekuwa Douglas Kanja, iwapo ningekuwa Amin Mohamed, swala kama hii kusungusha seneta wa Kiambu Irungu Thang'wa ningekuwa nimemalizana nayo. Kwanza nikamate wale vijana, kisha wa vijana waniambie ni nani waliolipa. Kama ni Irungu Thang'wa akamatwe. Lakini kama ni mtu mwingine mbadala yenye sio Irungu Thang'wa pia kamatwe. Kuna wamama ambao walisema wazi ya kwamba wale walilipa wale vijana pesa ni mbunge wa Limuru. Kuna video inazunguka katika kwenye mtandao ya kijamii. Wale wamama wakasema, wamekiri ya kwamba mbunge aliyelipa wale vijana. Sio maneno yangu, lakini ni maneno ambayo ni wakazi wa maeneo kule wakisema kwamba mbunge aliwalipa hao watu asubuhi, mchana mzima wakileweshwa na wakipewa shilingi 400 400. So kama wakazi wa mama wamesema ya kwamba hawa watoto wetu walilipwa na mtu fulani, kwa nini DCI sichukue hayo maelezo ambayo ni wakazi wa kamati huyu mbunge ama huyu mbunge iitwe ili apelelezwe ya kwamba wamama wamesema haya, unahusika na kijia gani? So naamini ya kwamba kama DCI wanataka kujua nani alipanga vurugu ni kitu rahisi. So ijapokuwa ni mambo ya kisiasa. So ningependa kurai Amin Mohamed na rafiki yangu mkuu wa polisi IG Douglas Kanja ya kwamba tusiweke taifa letu kwa siasa. Tufanye kazi nzuri ili tujaribu kuzima vurugu na mambo ya malumbano ya kisiasa kwa sababu mambo ya vita haitatusaidia. Mahali imefika, tusiposimama kidete kama idara ya polisi, tusiposimama kidete kama idara ya polisi, Kenya yetu hii, hawa viongozi watachoma Kenya yetu, si wananchi. Hakuna mwananchi anaweza amka siku moja aenda alete vurugu. Ukiona mtu wowote ambaye anasukuma kitu, jua kuna kiongozi nyuma yake. So mimi kama Mkenya aliyeshuhudia vurugu, mauaji, vita mwaka 2007, mwaka 2008, singependa sisi kama taifa turudi pale pale mahali tuliona ile vita. Hata ijapokuwa Gachagua hatakikani na serikali hii, hata ijapokuwa Gachagua hataki serikali hii, lakini hatufai kufika mahali sasa tunataka kutumia wananchi kuleta vurugu ndani ya taifa letu. Mimi ombi langu kama Mkenya, ningependa kuambia vijana, kuna siku moja utakamatwa na polisi. Kuna siku moja utakamatwa na serikali. Na ukishinda kukamatwa na serikali, serikali itatumia mkono wake mrefu kumalizana na wewe. So kabla ukamatwe na polisi, chunga sana. Wacha mambo ya bangi, unaleweshwa kisha unaenda kuharibu mkutano ya watu. Usiende mkutano wa mtu wowote kuleta vurugu, kwa sababu serikali mkono mrefu na serikali huwa hubadilishwa. Ya kwamba leo ni Ruto, kesho ni mtu mwingine ambaye hatujui. So wapo umepewa kazi, serikali hubadilishwa. Kenya najua iwezi badilika ni Kenya. Kenya itabaki Kenya. Pili, Mungu itabaki Mungu. Tafakari ya babu.